David Sando, daktari na ni kiongozi wa shirika ambalo Dr. Alice amekuwa akifanyia kazi kwa miaka mingi. Dr. Alice ni mmoja wa wafanyakazi wa kwanza kabisa kuajiriwa katika shirika letu au kufanya kazi kwenye miradi ambayo ilipelekea kuanzishwa shirika letu. Wakati huduma za ukimwi zikiwa bado hazijaanza nchini na wakati nchi ikiamua, Wizara ya Afya na serikali kuanzisha kutoa huduma za tiba ya kupunguza makali ya kufubisha makali ya virusi vya ukimwi, shirika la MDH wakati huo likishirikiana ikiwa ni Chuo Kikuu cha Muhimbili na Chuo Kikuu cha Harvard Marekani, walianzisha programu ya kuona na kutoa hizo dawa kwa mara ya kwanza nchini. Kwa zilianza kwenye hospitali ya Amana, Mwananyamala, Temeke, AKC kwa wale wanaofahamu Dar es Salaam, na Alice alikuwa ni mmoja wa wafanyakazi wa kwanza kuanza kutoa hizi huduma hapa nchini, na amekuwa na mchango mkubwa. Baada ya hapo alipandishwa cheo kuwa kiongozi kusimamia hospitali Sinza kwenye hizi huduma za ukimwi, na amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye shirika. Shirika la MDH limezaliwa kutokana na huo mradi, na kupitia uzoefu wa madaktari kama Alice waliweza kutengeneza miongozo ambayo ndio imetumika kuweza kusambaza hizo huduma nchi nzima. Kwa zilianza kwenye hospitali chache pale Dar es Salaam chini ya wakati huo ukiwa ni muungano wa Chuo Kikuu cha Muhimbili na Harvard. Alice akiwa ni mmoja wa wale madaktari wa kwanza kabisa ambao walikuwa wakitoa hizi dawa, na alifanya hiyo kazi kwa uaminifu mkubwa. Amesaidia kukuza wataalamu wengi sana kwenye kutoa hizo huduma, na ilipofika mwaka 2014 kwa sababu ya shirika kuonyesha uwezo na kuaminiwa na serikali pamoja na wadau ambao wanasapoti hizi huduma, shirika lilipewa tena kuendesha hizi huduma mkoa wa Kagera. Baada ya hapo, Alice aliombwa kwenda kusimamia huduma za mama na mtoto kwenye hospitali zote za Kagera kwenye sehemu ya huduma ya ukimwi, na amekuwa akifanya hiyo kazi kuhakikisha kwamba hizi huduma zinatolewa na ni bora kwa miaka yote hii ambayo amekuwa akifanya kazi kuanzia 2014 mpaka mauti alipomkuta. Dr. Alice wakati mauti, kabla kipindi kidogo kabla ya mauti, kiongozi wetu kwenye makao makuu ambaye anasimamia huduma za mama na watoto alikuwa amejifungua, na pindi alipojifungua Dr. Alice alikuwa anakaimu zile huduma. Kwa hiyo alikuwa akihakikisha kwamba sio tu mkoa wa Kagera, kwenye mikoa yote ambayo tupo basi hizi huduma zinatolewa. Kwa hiyo alikuwa anasimamia kwa ukubwa huo, na tulikuwa tuna mkutano naye na timu nzima kuweza kuangalia maendeleo ya hizi huduma kwenye mkoa wa Dar es Salaam na timu ya afya ya mkoa na wilaya za Dar es Salaam, Morogoro, wiki moja ambayo hiyo weekend ndio alitoka Dar es Salaam kwenda Bukoba. Dr. Alice actually ile safari alikuwa anaelekea Tabora, tulikuwa wiki inayofuata tuna mkutano Tabora kwa ajili ya kuangalia utekelezaji wa mipango yetu Kagera, na tulikuwa na timu ya wataalamu zaidi ya 30 ambao walikuwa wanaenda hii huko kutoka makao makuu, tukawa tunawagawanya. Kawaida sisi tunagawanya kwenye ndege tofauti, kwa hiyo huwaga sio ruhusa tukiwa na watu wengi wanasafiri ndege moja. Kwa hiyo wao walikuwa wamewekwa kwenye ndege hii, na bahati mbaya hii ndege ndio ikapata ajali. Kwa hiyo ni pengo kubwa sana ambalo sisi kama shirika tumepata. Tumeondokewa na wafanyakazi watano, walikuwa wafanyakazi wanane kwenye ile ndege. Wafanyakazi watatu waliweza kupona, waliweza kuokolewa vizuri, walikuwa ni manusura, lakini wafanyakazi watano wao hawakuweza kutoka wakiwa hai. Kwa hiyo tunapozungumza hivi, tuna mwenzetu ambaye anazikwa sasa hivi Ifakara, mwingine anazikwa Dodoma, mwingine anazikwa Singida, mwingine atazikwa kesho Mwanga. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa huduma ya Alice, amekuwa na mchango mkubwa sana. Wafanyakazi wote wanamlilia. Actually MDH ina wafanyakazi zaidi ya 500, kwa hiyo ametoka kwenye familia kubwa ambao wengi wao yeye amesaidia kuwajenga ujuzi. Tutaendelea kumuenzi, tutaendelea kuhakikisha kwamba yale mazuri yote aliyoifanya ndani ya taasisi yanaendelea kuenziwa, na tutatengeneza utaratibu wa kuhakikisha kwamba kila anayekuja anajua kwamba hii alama nzuri iliyoachwa hasa kwenye huduma za kina mama na watoto ilitokana na mbegu ambayo ilipandwa na Dr. Alice. Sisi kama taasisi tuna utaratibu wa kutoa rambirambi taasisi yetu. Mwisho kabisa ni wape pole sana familia Ya Simwinga, ndugu waombolezaji wote, jamaa na marafiki, viongozi wa serikali pamoja na chama, na niwatakie faraja kubwa sana itokayo kwa Mungu. Naamini kabisa kwamba kwa mchango ambao wameufanya Dr. Alice, kwa maisha ambayo wameokoa, kwa huduma ambayo wameitoa, kipindi si kirefu Bwana Yesu atakaporudi tutaonana naye tena tukifurahi na kuishi pamoja kule ambapo hakutakuwa na mauti tena. Asante sana na tunamwombea Mungu aweze kuipokea roho yake mahala pema peponi. Amina.